Hii ni Fumo 255, karibu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hapa ndipo utakapopata kila dondoo zinazo trend mitandaoni huko kuhusiana na michezo utakutana nazo hapa. Kubwa ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mnyama huyu weekend hii yupo mawindoni katika nchi ya Tunisia kuwakabili CS Sfaxien ya Tunisi, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa nne kwa mnyama Simba Sports Club, alama 6 kibindoni mpaka hivi sasa. Kikubwa Simba Sports Club imefanya mazoezi yake ya kwanza katika nchi ya Tunisia kujiandaa na mchezo huo, mazoezi ambayo yamewafanya mashabiki wafuatilie kwa ukaribu wanaoishabikia Simba Sports Club kujua kile kinachotrendi na kuendelea katika kambi ya Simba huko Tunisi. Na kikosi kilichofanya mazoezi ni pamoja na mchezaji namzungumzia Kibu Dennis Kibu Prosper, mkandaji huyu akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo hapa wakifanya mazoezi mepesi mepesi. Lakini katika kitu ambacho kinafurahisha Kibu Dennis Prosper akiwa anafanya mazoezi yake mepesi mepesi, unaweza kushuhudia hapa amevaa koti kubwa kwelikweli, lakini koti ambalo amelivisha kofia kichwani mwake na kuficha kabisa kichwa chake, tredi zile dredi zikiwa hazionekani za Kibu Dennis Prosper mkandaji. Ukipenda mchezaji huyu unaweza ukamfananisha na yule mchezaji aliyewahi kuika pale Chelsea kwa wale wanaofuatilia ligi ya barani Ulaya hususan England, namzungumzia Didier Drogba. Unaweza ukaona dredi za mchezaji huyu zikiwa zimefunikwa na koti kubwa kwelikweli, ikionekana sura tu ya Kibu Dennis Prosper. Unaweza ukasema kama vile Kibu Dennis amevaa kininja hivi kuficha ubaya ubwela aliofanya katika mchezo wa kwanza waliokutana na CS Sfaxien, ambapo alitembeza kichapo ambacho CS Sfaxien kamwe hawawezi kukisahau milele na milele. Kunako dakika ya 7 tu Kibu Dennis ilimtosha kuweka mizani sawa kwa maana ya magoli 1-1, lakini dakika ya 96 kwa maana dakika za nyongeza, dakika za lala salama, zile dakika za lala kwa buriani, dakika za majeruhi, dakika ambazo hata kuku hawezi kumeza punje ya mchele, ndipo Kibu Dennis aliwainua mashabiki wa soka wa Simba Sports Club na kuandika bao la pili, bao lililowapa alama 6 muhimu kwelikweli, salama ambazo zinawafanya Simba Sports Club waone kwamba wanayo nafasi ya kusonga mbele. Na hivyo katika mchezo huu Waarabu wanamwangalia kwa jicho la kikatili kwelikweli Kibu Dennis Prosper. Huenda mchezo ukawa mgumu kwa Simba, lakini ukawa mgumu zaidi kwa Kibu Dennis Prosper kwa sababu wanakumbuka mabaya na ubaya ubwela aliofanya mchezaji huyu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama yupo hayupo hivi uwanjani, akishika mpira unaweza ukaona ni kwa kiasi gani kila timu inahofia kukutana na Kibu Dennis. Huyu ni Kibu Dennis Prosper, mchezaji ambaye kila kocha anayekuja Simba Sports Club anamwamini na kumpa nafasi kubwa ya kucheza. Unaweza ukakumbuka makocha kadha wa kadha waliowahi kupita Simba Sports Club, wote walimpa nafasi Kibu Dennis Prosper na akaonyesha ubaya ubwela. Wananchi Young Africans mpaka kesho hawamsahau Kibu D Prosper, kwani jina la mkandaji lilitoka hapo kutokana na kila alichoadabisha pale. Wanamkumbuka vizuri mno watoto wa Jangwani alichokifanya Kibu Dennis Prosper na kushangilia na staili yake kama Didier Drogba. Huyu ndio Kibu Dennis Prosper, mchezaji ambaye marupurupu na mshahara wake kwa mwezi ni takribani milioni 10 na ushea hivi kwa mwezi tu. Huyu ndio Kibu Dennis Prosper ambaye mkataba wake wa marudiano, kwa maana mkataba wake alipoongeza uligharimu Simba zaidi ya milioni 300. Huyu ndo Kibu Dennis Prosper ambaye likizo kwake huwa anakwenda kula barani Amerika huko nchini Marekani. Mchezaji ambaye naweza ukasema ni miongoni mwa wachezaji wachache sana kunako ligi kuu ambao likizo wanakula katika viwanja vikubwa kama Dubai, Marekani na nchi nyingine za bara la Ulaya na Asia. Ni Kibu Dennis Prosper ambaye anazungumzwa zaidi katika mechi muhimu zinapoikuta Simba Sports Club. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipo hapa Tunisia Ikiwa kinafanya mazoezi mepesi mepesi kama nilivyokujuza hapo awali. Wachezaji miongoni waliofanya mazoezi hayo mepesi mepesi unaweza ukawaona hapo. Awesu Ale Awesu ni miongoni mwa wachezaji ambao Jean Charles Ahoua, golikipa hawa namba 1, namba 2, namba 3 wote wakiwepo hapa kufanya mazoezi mepesi mepesi. Lakini balozi wa Tanzania nchini Tunisia naye amefika katika uwanja wa mazoezi kuishuhudia Simba Sports Club ikijiwinda kuandaa ubaya ubwela, kuiandaa pumzi ya moto, kuwakabili na kuwapelekea CS Sfaxien ya Tunisi. Mchezo muhimu kwelikweli. Simba inahitaji alama tatu muhimu katika mchezo huo, amna amna, ikipata hata moja sio mbaya. Safari ijayo Simba ni kwenda kumkabili Bravos. Mchezo ambao ni muhimu kwa Simba Sports Club. Unafahamu mpaka hivi sasa Simba mshindani wake kunako kombe la shirikisho ni wakina nani? Hapa tunamzungumzia CS Sfaxien, tunazungumzia Constantine, tunamzungumzia Bravos. Wote hawa wana alama sawa 6 na Simba Sports Club. Ingawaje msimamo unamkatili Simba, anaonekana nafasi ya 3, lakini wote wana alama sawa, alama 6. Na hivyo mchezo huu ni mchezo muhimu kwelikweli kwa Simba Sports Club katika kuhakikisha safari ya kusonga mbele inasonga mbele kwa uhakika zaidi. Akipata alama 3 zitakuwa alama 9 na hivyo kujihakikishia kusonga mbele. Akipata alama 1 itakuwa bora zaidi, pia sio mbaya kwa sababu atakuwa na alama 7. Atahitaji mchezo wa nyumbani wa duo dai kufikisha alama 10 ambazo zitamfanya songe mbele. Lakini kwa kifupi ni kwamba CS Sfaxien ni kibonde, amepigwa na kila mtu, amepigwa nje na ndani. Timu baadhi zilizopita CS Sfaxien zilimchezesha kichapo kibaya CS Sfaxien, na hivyo si timu ambayo ya kuinyima Simba alama 3, si timu ya kuinyima Simba Sports Club alama 1. Simba hii ya Fadlu Davids, Simba ya ubaya ubwela inaweza kuondoka na alama popote pale. Unawakumbuka Al Ahli Tripoli walichopata pale kwa Libya. Simba Sports Club walitembezea pumzi ya moto kweli kweli, na matokeo yake akaondoka na matokeo ya kuridhisha. Unawakumbuka walivyokutana na Simba Benjamin Mkapa, kitu gani kiliwakuta? Hiyo ndo Simba ya ubaya ubwela, Simba ya semaji la Kafu Ahmed Ally, Simba ya kocha Fadlu Davids na benchi lake la ufundi. Hivyo Simba Sports Club katika mchezo huu wa CS Sfaxien unaotarajiwa kupigwa hapo siku ya Jumapili majira saa 1 kamili za jioni, ni Simba ambayo kila timu inaihofia kukutana nayo. Ni mchezo muhimu kwelikweli kwa Simba Sports Club, lakini Simba itasafiri kuelekea kuwafuata Bravos Januari 12. Bravos do Macos watakutana na Simba Januari 12, ambapo Simba wanaelekea huko kwa ajili ya kuikabili timu hiyo, mchezo ambao utapigwa Estadio 11 de Novembro. Lakini kubwa yote kwa yote, kila laheri Simba Sports Club katika mchezo huo, maana ni mchezo muhimu kwelikweli, na watu wanajiuliza Simba itakuwaje kwenye kombe la shirikisho kutokana na matokeo hayo yatakayoyapata siku ya Jumapili yatatoa mwelekeo thabiti kwa Simba Sports Club, kama itakuwa nafasi ipi na nafasi gani Simba Sports Club. Kwa upande wangu mimi kama mtangazaji wa michezo na kuifuatilia timu ya Simba Sports Club na hizi timu ambazo zipo kwenye grupu hili, tangu awali nilishasema mimi kwamba Simba anastahili kushika nafasi ya kwanza kwenye msimamo, hivyo kushika nafasi ya tatu kwenye msimamo, lakini alama sawa 6 kwa 6 bado si jambo baya. Ninaamini mchezo dhidi ya CS Sfaxien utakaopigwa hapo siku ya Jumapili utatoa mwangaza kwa Simba Sports Club, utatoa msimamo mpya wa kundi A ambalo Simba yupo, kwa sababu Bravos wao watakutana na Constantine na Simba atakutana na CS Sfaxien. Katika matokeo ya namna yoyote ile yataonyesha sasa mabadiliko ya kundi hilo yapoje. Nina uhakika CS Sfaxien licha ya unyonge walionao katika michuano hii kwa kupigwa vibaya mno nje ya nchi yao, lakini hawatokubali kuondoka vichwa chini pale nchini kwao Tunisi, licha ya mchezo huo utakaopigwa neutral ground, kwa maana bila ya mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki lakini bado wataihakikishia Simba mchezo mgumu, lakini kwa ubora wa kikosi cha Simba na uhakika wa Simba walionao na kikosi walichonacho, nina uhakika Simba inaweza kuondoka na matokeo mazuri katika mchezo huo, na kila laheri kwa Simba Sports Club kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu ni timu ambayo inaiwakilishia taifa katika michuano hiyo, na hakika Simba hapo kesho siku ya Jumamosi watazungumza na vyombo vya habari, kwa maana kocha na nahodha watazungumza na vyombo vya habari, lakini kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia watapata wasaa wa kufanya mazoezi ya mwisho katika kiwanja ambacho watacheza mchezo huo hapo tarehe 5 siku hiyo ya Jumapili, ambapo nina hakika mchezo utakuwa ni mzuri kwa pande zote mbili, lakini Simba wakiwa na uhakika zaidi mchezo utakaopigwa katika dimba la Stade Olympiacos H Agrebi hapo Tunisi. Yote kwa yote tusubiri dakika 90 zitakapotamatika siku hiyo ya Jumapili. Basi tutajua mnyama ameshusha ubaya ubwela wa namna gani. Mnyama amefanya pumzi za moto kwa Mwarabu kwa kiasi gani. Hofu imetanda kwa Kibu Denis Prosper, Waarabu wakiwa wanamhofia, Waarabu wakiwa hawalisahau hilo jina. Je, siku hiyo Kibu D atafanya kitu gani? Tusubiri tuone. Hii ni Fumo 255.